Tanasha baada ya kuonekana anafanya show mbalimbali katika maeneo tofauti kule nchini Kenya, ambako tunaona kuna show ambazo ameshazifanya na bado anazidi kuendelea kufanya show, na ukiangalia kwa makini zaidi unaona kwamba amejiandaa kufanya show bab kubwa mwishoni mwa mwaka huu 2021. Sasa kabla sijafika kwenye update yenyewe, ni kwamba katika siku za hivi karibuni ametoa taarifa kuhusiana na show ambayo itafanyika, na katika show hii tunaona yeye mwenyewe ameweza kutoa taarifa kwamba kuna show ambayo itafanyika pale 254, na katika hiyo akasema kwamba "Kilifi can't wait to see my people this Saturday, pull up and tell everybody." Kwa hiyo manake maeneo ya Kilifi, locate, yani Lexo Lounge Kilifi, located Kilifi opposite Naivas, yani kule Naivasha, au sio? More gala observed at the premises. All out Saturday, TANASHADONNA live vibes by DJ Bentek. Kwa hiyo ni 2 days ago tayari ameshasema hivyo, lakini pia tunaona aliweza kuweka picha nyingine na akaandika, "Anyways, Kilifi Coast, your island girl is coming this weekend. Get ready to vibe and perform for you all. You know I got a weak spot for my coastal people. Details out." Hivyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa nikimaanisha. Sasa kutokana na hizi show ambazo zinaendelea, ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama kuna wengine wanaanza kuponda sasa na kusema kwamba anafanya show kwa sababu Diamond hatoi hela. Yani anafanya show anajitutumua huko na huko kwa sababu Diamond hatoi pesa hata kidogo, na hii inaendelea kabisa kupigilia msumari na kusema kwamba inawezekana kabisa pengine labda pesa za kumhudumia NJ, au sio, za kumhudumia mtoto, nazungumzia Naseeb Junior, labda hamna sasa hivi. Kwa hiyo inabidi ahasu kweli kweli, sweat, au sio, na kupata pesa kwa ajili ya kumtunza Naseeb Junior. Sasa akaandika hivi, "December mad booked, kumbe show za bar." Kwamba yani show ni za bar. Unakumbuka Diamond pamoja na Harmonize walivyoelekea kule nchini Marekani kwa ajili ya kufanya show. Kila mtu alienda kwa muda wake, na tunaona waliweza kufanya show, Harmonize akifanya show huu mji huu, Diamond akifanya mji huu, lakini ni kwamba katika show zao hawakuweza kufanya kwenye arena, walikuwa wanafanya kwenye local bars. Sasa ndio hivyo ya, kwa hiyo waliweza kufanya show lakini katika bar. Sasa pia wanasema kwamba Tanasha naye pia anafanya show za bar, kwa sababu hapa aliandika hivi, "Maskini, ila kama Diamond hatumi pesa za mtoto, bora tu hafanye show za bar." Yani kwamba hata kama yani Diamond hatumi pesa, bora tu afanye hizo show. Yani Diamond hatoi pesa, ndio maana wanamshauri tu bwana aendelee tu kufanya show, kwa sababu show zenyewe ni za bar, kwa hiyo aendelee tu kufanya show. Sasa mmoja anasema kwamba "More details in Katasha's voice." Mwingine akaandika anajitutumua, "He loves me and he will with me in creeping her deep." Kwamba anajitutumua kwamba atanioa na vitu kama hivyo. Mwingine anasema kwamba na madeni alipe. Mwingine akaandika show za kukata viuno mawe. Mwingine akaandika inauma ila itabidi azoe na iwe mwisho kutegesha, yani kwamba asirudie tena kutegesha. Kutegesha nini? Hapa ngoja nikuelezee kitu kimoja, ni kwamba kutegesha means kwamba Tanasha Diamond ni kama alitegeshewa hivi mtoto, yani alitegeshewa mimba na vitu kama hivyo, na Diamond akaingia mkenge na mwisho wa siku akaweza kubeba ujauzito. Sasa ndio hicho kwa nakimaanisha. Sasa ukichunguza kwa makini unaona kabisa kwamba Tanasha anajituma, anafanya kazi, anafanya show, anapata pesa. Hii yote tu kwa ajili ya kuweza kumsaidia Naseeb Junior, lakini pia hata na yeye mwenyewe kulipa renti ya nyumba, kuweza kufanya vitu vingi vingine tofauti, kuweza kupata hela ya msosi na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini sasa hivi tunaona wanajaribu kufukua makaburi na kusema kwamba yeye alijitutumua na kusema kwamba Diamond ipo siku moja atakuja kumuoa. Kwa hiyo mtakuja kuaibika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kama alikuwa anajaribu kuwakejeli wale wenzake, na nikizungumza wenzake nazungumzia kama Hamisa, Zari, kwamba yeye ndiye atakayekuja kuolewa na Diamond. Lakini baada ya mambo yote kuharibika, tukaona Tanasha alirudi kwao Kenya na pamoja na Naseeb Junior na wakarudi nyumbani kule Kenya. Baada ya hapo tukaona mambo mengine yakaendelea, lakini Diamond aliwahi kumuita tena Tanasha Tanzania ili aweze ni kama kuna event fulani hivi Diamond alikuwa ameiandaa, na baada ya hapo sasa sijajua lengo la Diamond lilikuwa ni nini, lakini nilizopenyezewa chini ya carpet ni kama Diamond alikuwa amekuja sasa kumpiga chini rasmi, yani alikuwa amekuja kumkomoa na kumkomesha kabisa. Na baada tu ya pale Element, Diamond pamoja na Tanasha, tunaona Diamond alienda kutangaza kwamba yuko single. Sasa kwa kipindi hiki tunaona baada ya kipindi hicho na mpaka sasa hivi tunaona Diamond ni kama yani hajigusi wala hajipapasi kabisa kuhusiana na matumizi ya mtoto, nazungumzia Naseeb Junior, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe pamoja na Tanasha ni kama wana ugomvi ambao unawafanya wazidi kuchukiana hapa na pale, na katika huo ugomvi unawafanya wasio na maelewano, na ndio maana tunaona hata katika birthday ya Naseeb Junior tunaona Diamond aliposti pasipo kuweka caption yoyote, hii ikiashiria kabisa kwamba Diamond bado ana kisasi pamoja na Tanasha. Kwa hiyo anafanya yote makusudi na nini, lakini kuna kitu pengine Diamond anakitaka, lakini pia Tanasha hakitaki, au pengine inawezekana kuna mgogoro ambao unahusiana na pengine labda Zari pengine ameingilia sasa hivi penzi lao, na tunaona kabisa kwamba Zari sasa hivi na Diamond wako in good terms, au sio? Kwamba wanatembeleana, wanafanya vitu vingi tena sasa hivi bila hata uoga kabisa. Diamond anaenda kukaa hata wiki nzima South Africa pasipo kuwaza chochote kwamba watazungumza nini au watafanya nini, kwa sababu anafanya hivyo kwa makusudi ili Tanasha aone wivu na mwisho wa siku aweze kujirudi na kuweza kumwangukia tena Diamond, na Diamond ili aweze kufanya anachokitaka, ili mradi tu mambo yazidi kwenda mbele. Sasa shida inakuja ni kwamba Tanasha hapendi unyonge, hapendi unyonge kabisa kuona kwamba Diamond amtumie kama ilivyokuwa mara ya mwisho pale Element, na mwisho wa siku amrudi tena Zari, itakuwa ni kitu kibaya sana. So drop comment yako, lakini usisahau kusubscribe kama bado, ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.